Mawili kwamba wachezaji wote waamke wakiwa katika hali nzuri ya kipambano kwa ajili ya mchezo huo.
Katika hali nzuri ya kimchezo kuelekea mchezo wa kesho, lakini tunaona katika michezo hii ya Simba na Yanga mara nyingi kunakuwa na vituko vituko vingi vya kambini huko, na hizi imani zetu pia huwa zinahusika huko, imani za kishirikina, wanasema tamaduni na zile tamaduni wenyewe wanasema ni kitu cha kawaida kambini kuelekea katika mchezo huo wenyewe husika.
Ndio.
Na tukamsikilize basi mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Ally Mayay, yeye anatukumbusha kituko ambacho alikutana nacho enzi hizo wao wakiwa wanacheza, ikiwa kuelekea katika mchezo kama wa kesho, na hapa anatukumbusha kituko hicho.
Mnapokuwa mnakaribia mechi kama hizi, mara nyingi sana vikao vya usiku ilikuwa ni kitu cha kawaida, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Moja kati ya matukio ambayo bado itaendelea kuwepo kichwani mwangu ni ile tukio la mwaka nakumbuka 2000, 2000 ilikuwa 2001. Tumekaa kambini chuo cha hapo Kigamboni, chuo cha Mwalimu Nyerere, na of course chuoni bwenini, sio hotelini, chuoni bwenini. Tumekaa kambini. Wakati ule feri pantoni ilikuwa kuvuka mwisho saa 3, lakini wazee wa Yanga walivuka na feri iliwavusha, iliwaleta Kigamboni saa 6:30 usiku, na walifika Kigamboni kule. Kufika kule wakaja kutoa taarifa, tukaamshwa sisi usiku saa 7, tukaamshwa wachezaji wote, na kesho ndio siku ya mechi. Tunaamshwa, tunakuja kuambiwa kwamba kuna orodha ya wachezaji haya na huyu na huyu na huyu na huyu hawatakiwi kucheza kwa sababu wakicheza kesho tutafungwa. Wameonekana wakiwa wanazungumza na viongozi wa Simba saa 6 usiku. Kwa hiyo kocha wakati ule alikuwa Shungu, alivurugwa akawa haelewi cha kufanya. Mwenyekiti Abbas Tarimba alikuwepo, naye akavurugwa akawa hana cha kufanya. Wachezaji pia hali kadhalika tukavurugwa usiku ule, ilikuwa saa 6 saa 7 sijui usiku saa 8 tumeamshwa. Baadaye ikasoma dua pale, kocha kaambiwa abadilishe kikosi, basi tukaenda kupumzika, lakini usingizi hatukupata kwa sababu fikra hizo zilikuwa nyingi. Lakini asubuhi tumeamka tukasema hapana, wachezaji, kapteni yuko mimi hapa, wachezaji tulivyokubaliana kile kikosi ndio hicho hicho, tusibadilishe. Kwa hiyo nikaenda kwa mwalimu Shungu wakati ule saa 4 ndio mnapeleka ile orodha ya wachezaji, kikosi kile cha wachezaji ambao wanakaocheza. Tukaandika kikosi kile kile ambacho wachezaji tulikuwa tumepanga. Shungu anasema vipi? Anambia hapana, sisi tumekubaliana kwa sababu takriban wiki nzima tunajua kikosi ni hichi, na siku zote katika maandalizi ya mechi kama hii ya Simba na Yanga huwa tulikuwa tunacheza mechi wenyewe kwa wenyewe, kati ya wale wanaocheza na wale wasiocheza. Kwa hiyo ilikuwa inajulikana tunaocheza ni kina nani. Tulikuwepo mimi hapa kuanzia goalkeeper Peter Manyika, mimi hapa kina Eddie Lunyamila, kina Salvatore Augustino, kina Bakari Malima, kina Banza Shikala, alikuwepo Kali Ongala, Idi Moshi. Kwa hiyo wote tumeorodheshwa kwamba hatutakiwi kucheza, na wazee wakati ule wakizungumza kitu wazee, lakini sisi wachezaji tukastiki kwamba hapana, hiki kikosi ndicho kitakachocheza, tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo tukafika uwanjani, uwanja wa Uhuru, tukacheza ile mechi. Sasa bahati mbaya dakika mapema tu ikapigwa krosi, Thomas Kipese akafunga goli. Wale wazee wakainuka wakasema, waona tuliwaambia. Maana shafunga goli moja tayari, lakini tunashukuru Mungu alichukua muda mrefu, Sekilojo Chambua akasawazisha, baadaye akafunga Kaliongala, akaongeza Idi Moshi, ikawa goli 3-1. Basi kuanzia siku hiyo, kwa sababu usiku baadaye wale wazee walikuja tena kambini, wakatufuata wakaja kutuomba msamaha, na kuanzia mechi hiyo ndio ikawa mechi ya Simba na Yanga, ikawa sisi tunapanga kikosi wachezaji wenyewe.